Kuja kusafisha fukwe. Tunawakaribisha karibu sana muda wote. Hata wakisema sisi tusafishe kwa kutwa mara 4, BMU iko tayari kushirikiana na wao ili tupate usafi wa kwenye fukwe yetu. Asante.
Asante sana makamu mwenyekiti kwa maelezo mazuri. Natumaini sana wahusika kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi wizarani katika masuala ya uvuvi, kilimo na ufugaji watasikiliza, na sisi tunaomba sana watakapoyasikiliza haya wasikae kimya, wayafanyie kazi, panapowezekana kusaidia waje wasaidie. Sasa swali langu ambalo unapenda kuuliza tena makamu mwenyekiti, kama BMU kwa hapa ni ofisi, japokuwa haina uwezo kiuchumi, lakini ni ofisi kwa ajili ya kazi ya kuwahudumia Watanzania na serikali kwa ujumla. Je, kuna mikakati yoyote au shughuli zozote zinazofanywa katika kuhakikisha au ambazo zipo hazijafanywa lakini zipo katika matazamio kuhakikisha sasa mazingira, mandhari ya bichi ya fukwe zote hizi zinakuwa salama na zinakuwa ni endelevu? Mikakati na shughuli ambazo zipo ambazo
Marahaba. Kwanza nikushukuru ndugu muandaaji wa kipindi hiki. Nikushukuru ndugu muandaaji wa kipindi hiki. Kwanza nikupe tu kidogo kwamba BMU zote ni watu wa mipango.
Ndio.
BMU zote ni watu wa mipango. Na kama isingekuwa watu wa mipango, ninaamini kwa sababu chombo hiki kimeletwa, lakini ninakiendeshaje ninajua nyinyi wenyewe. Kama isingekuwa na mipango tungeshindwa kukiendesha. Umeelewa mpaka hapo? Narudia, BMU zote ni watu wa mipango. Tuna mipango ya kuhakikisha siku za mbele baadaye fukwe zitakuwa safi. Fukwe yetu sasa. Sizungumzii za fukwe yetu ambayo tunaanzia Mlalakuwa mpaka Senda Bridge. Kuna kipindi itang'aa utafikiri imepigwa polish. Hiyo ndio mikakati ambayo tunayotaka kuipanga. Lakini hii hatutafikia lengo kwenye ofisi tu ya BMU. Tutashirikisha ofisi yetu inayotulea ya mtendaji.
Ndio.
Maana ofisi ya BMU hii iko chini ya mlezi ya mlezi wa mtaa wa Bonde la Mpunga, afisa mtendaji wa mtaa. Lakini pia ofisi hii iko vizuri sana. Iko vizuri na ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa na ofisi ya afisa mtendaji wa kata iko vizuri. Tunashirikiana vizuri na maofisa wetu wa uvuvi wako vizuri. Kwa hivyo tutakavyokaa kikao kutoa mapendekezo yetu kwao kwamba hii BMU tunataka kufanya 1, 2, 3. Tukishakubaliana tukashirikisha na wadau waliozunguka hii fukwe, kwa sababu wadau wa kwanza kufanikisha hili zoezi ni wadau waliozunguka hii fukwe. Ninaamini mawazo yetu yakiwa pamoja, fukwe itang'aa na itanukia. Acha kung'aa, itanukia. Umeelewa?
Yeah.
Lakini pia kwa agizo la Mheshimiwa Waziri alivyokuja kuhusu vyoo, Selemani Jafo, kuhusu masuala ya vyoo, ninaamini kwa siku za mbele kama itatekelezeka, huwezi ukakuta kisia kinyazagaa kwenye maji au kimefukiwa kwenye mchanga, kwa sababu wale wavuvi si wahukumu wavuvi tu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akatoka huko sio mvuvi
Mheshimiwa Jafo amekuja kufurahia mandhari ya bichi.
na yeye amekuja kufanya mambo hapa akajiondokea, lakini kwa sababu hapa anayeshinda mvuvi, ule msalaba wote wakaubeba nani? Wavuvi. Hao watu wapo. Inawezekana kuna wavuvi wengine wastaarabu kupita maelezo. Tena wao wanajua kabisa kwamba sisi tukishafanya hivi na sisi tunaelekea kukaa hivi, tutaelekea vibaya. Wasifanye hivyo. Lakini wakaja watu tu from nowhere wakaja kufanya vile kwa sababu mzigo ndio unatokea nani? Wavuvi.
Tuna mikakati hiyo, na Mungu akibariki, kama itakuwa salama tutafanikiwa. Kuhusu kung'aa kwa fukwe na kunukia kwa fukwe, kama imepakwa perfume kutatimia.
Asante sana mwenyekiti wa mazingira ya beach ya Msasani. Mimi kwa majina yangu naitwa Sijaona Lucas, ni mfanyakazi wa BOF Media. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu kutukaribisha. Waswahili wanasema kwamba utamu wa ngoma uingie ucheze mwenyewe. Na nyinyi mmeshaingia mnajua utamu wa ngoma. Sasa na swali kwamba kuna mifereji ambayo imetengenezwa kutokea mtaani ambayo inaelekea baharini. Na kuna siku nishaikuja maeneo ya huku nikifanya mazoezi yangu mwenyewe binafsi, nikakuta maji yanatiririka yanaingia kule, na yale maji yalikuwa ni machafu. Je, unadhani kwamba yale maji yanayoingia kule ndani ambako ni baharini, na wewe kama mwenyekiti wa mazingira ambao unahusika na mazingira yote haya, kwamba yale maji ni salama kwa watu wanaokuja kufanya mazoezi pale, au kwa wakazi wa hapa, au kwa wavuvi, au kwa ujumla wakazi wa mahali hapo, kwamba kuna usalama wote ambao ushagundua kwamba huu, yani unafanya jinsi gani kuyadhibiti yale maji yasije machafu na kuja nataka ngumu? Na kama umeshafanya hiyo nani kwamba kuyazuia, je, unahitaji nini kutoka kwa wakubwa ambao wapo juu, ambao kupitia wewe wanapata vitu vyote, mambo yote uliyoelezea hapa kwamba kuna taarifa inaendelea huko, ni kitu gani ambacho unakifanya?
Swali lako kwanza nimelipenda. Unajua mimi ni shukuru BMU ya Msasani ina wataalamu. Naanza kuijibia kwenye maji. Maji unayeyaona yote yote yanatoka sehemu mbalimbali mpaka yanafika baharini kwetu, yanaingia mle. Kama kulikuwa na vumbi zimeshapungua sana humu mote humu mpaka yanaingia pale. Kwa hivyo sio kwamba ni mazuri sana, lakini yana unafuu wake. Maana nikisema salama sana, hapana. Isipokuwa mimi ninachotaka niseme kwamba chupa, yale maji yanavyokuja yanakuja na chupa, na hapa nimeshazungumzia chupa ambazo hazinunuliki, hazina soko. Nikitaja idadi ya chupa zinazoingia ni chupa za aina gani, kesho nitashtakiwa. Nasema tu chupa. Akina nani wanayetengeneza chupa ambazo hazina soko kwenye masoko, wenyewe wanajijua, lakini mimi nasema chupa. Lakini pia nimekwambia BMU ya Msasani ina wataalamu, ina mtaalamu. Hapa tuna mtaalamu wa kutengeneza